Na watu hawapendi Samir. Wameshindia Samir day in day out, day in day out, day in day out. Wakadecide the same way people didn't like me when I was flying high. They had to push somebody to love me.
Jesus!
Hii story ni same. Wewe unafikiri mtu anakupenda, kumbe huyu mtu ametumwa with a group of people chini ya maji. Wanatoa do to get what they want. This is the story. It is repeating itself, but different scenario. Huyu amewekwa mpaka pete. Huyu amewekwa mpaka pete. Hii story ni noma. Mi sijui vile huyu Samir wanga ni mjinga.
God have mercy upon us. Very interesting.
He just buys into everything. Anyway, maji imemwagika hayazoleki. Ishamwagika guys. I don't know how many people wako na nudes za kina Anna out there. I don't know. But it is not funny. Hizi uchi mtakutana nazo siku moja online.
What?
I promise you. Adui ya mwanamke ni mwanamke.
Hapana.
I swear. Na hakuna mtu angependa mwanamke mwenzake acheke na yeye amehuzunika. Hakuna.
Exactly.
And this woman is going to hurt Anna. Hamtaamini. It will happen.
Eh?
Kaini rada, it will happen.
Uongo mtupu.
Na watu Anna amekosana nao saa hii will not let Anna breathe kwa hii app. I promise you. Anna nilimpigia simu nikamuon. I called Anna Benta. I want Anna Benta. I talked to Anna one good hour.
What?
Anna kunisikiza. Hii story ni chafu, imeoza.
Shut up.
And we don't even deserve to celebrate about it. It is targeted to hurt people. Uchi ziko.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Huyu dem alikuwa na access kwa simu ya huyu mbaba. Na alisema kikiumana atatoa. Na atazitoa even when we don't need them.
Oh, poor child.
Atapatia watu people who are expert ya kudidimiza nyota za watu hapa kwa TikTok by putting their nudes online. The same people who are involved in my story are the same people involved kwa hii story ya kina Anna.
For now pale TikTok, mtu mwenye ako na shida saa hii ni Samir. Na unakumbuka vizuri Samir alizaa mtoto na Hannah Benta. So inasemekana after divorce kumekuwa na ladies ambao wamekuwa wakichochea Samir na maneno. Unaona? So Nyako anasema hii story ni same na ile yake. Anasema TikTokers wakitaka kukuangusha, yani wakitaka kukufanya upoteze mwelekeo, wanalipa hata mtu akuje akupende. So Nyako anasema people used someone who pretended to be loving her kumwangusha, na anasema ilikuwa successful. So anasema hii kesi ya kina Samir ukiangalia vizuri sana, somebody is being used somewhere to demolish these people. Na ukifuatilia story ya Nyako unaweza fikiria ni jokes, lakini ukikaa chini ujaribu kurelate hii story ya Nyako na story yake, utaona ni kama kuna sense ana make. Anasema kuna watu wako jealous to the extent of paying someone to pretend he or she loves you, aim yake ikiwa ni moja, kukusambaratisha na kukurudisha chini.
Team Gilo, tutawasaidia aje? Muliingia hii stupidity because you wanted to clout chase. You wanted views. Sasa mpate views. Kama Samira kona kaswende, muko na kaswende. Na kuna mali mnaenda.
Juu kaswende yetu mko nayo.
What are you saying, bwana?
Tuko gora moja.
What are you saying? What?
Nani ako smart na mlidinywa? Na mlidinywa bila ginene, bila CD.
Hey!
Who is smart? Na mkatapikiwa hizo vitu mara 1 million. Kama Samir ako na ugonjwa, pia nyinyi mko nayo.
Nani? Naeleza wewe.
Ati?
Hapana.
Ati mko smart?
Yes.
Wapi? Saa ngapi? Ati smart girl. Where? Na mmetuvulia suruali.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Nyinyi bado mnalilia 70,000. Saa hizo anabenta anafanya shopping ya 70,000 kwa supermarket for baby K.
My God.
Are you listening to yourselves? Nendeni mkafanye mchango. Huyo msichana ahame mali alikuwa anafaa kuhama. Mumfanishie nyumba, aanze maisha ya fresh. We are tired.
Ew, ew, Jehovah.
Ako smart. Juu amekuja kujivulia uchi hapa. Alafu anakwambia hata niko na notes. Keke umana nitatoa.
Jesus.
Where is your dignity, young girl? Who says that shit? Ati niko na nudes. Keke umana nitatoa.
Blood of Jesus.
That is, hiyo ndio target yao ya kuharass huyu mwanaume.
We don't care.
Kiki sent her sister to Samir atoe uchi za watu kwa simu ya huyo mwanaume. You will come to say it one day. And they will start harassing Samir. Toa pesa. Wekeni macho, mtasikia.
Okay.
Now your head correct.
Mimi nataka watoe hizo uchi. Je, hakuna pesa watapewa.
Rudia tena.
Samir asitoe hata shilingi. Samir, kama ni nudes zako wanataka kuvuja online, let them do it.
Is there anything wrong with your head?
Hakuna mtu amewahi kufa.
Allah. Allah.
Samir ananiita. Ananiita wapi?
Hizi mama yako.
So unajua of late kuna two ladies walitie knot. Wakasema wao sasa ni wapenzi. So inasemekana after almost 2 weeks ama less than 15 days ni kama waliona hiyo hesabu haimake. Cause wanasema hiyo ni kitu hawakufanya from their heart. Walifanya for fame. Yaani walitaka ku attract attention ya social media, lakini mambo ikakuwa ngumu. So wanasema after wamekaa chini wakapima wakaona hai add up, wakaamua kusambaratisha hiyo story. Na Nyako anasema the reason to why these ladies did this, walikuwa wanataka views. So Nyako anasema instead yao watu kugrow venye walikuwepo, wanasema sasa attention yao imedrop significantly. So unaona, so Nyako anawawarn wasijifanye ati wao ati hawataki, they don't look men. Hapana, wanasema hauwezi mwaga maji alafu uchote venye ilikuwa. Either utachota ikiwa chafu ama utakosa kuichota kabisa. So Nyako anasema this game that is going on ilikuwa tu ya kuattract attention ndio wapate views alafu gifts zikuwe mob. Lakini sasa hiyo hesabu ikasambaratishwa. So unaona, so as we are talking now, Nyako ana allege ya kwamba these people are no longer together. Wali separate cause waliona hiyo hesabu haimake. Mi nakuambia views zinaweza fanya watu wakuwe crazy. Na mi nataka wakuwe crazy kabisa kwa sababu wako convinced na vitu wenye haiwezi hata leta kitu ya maana sana.